Tuendelee kubaki Wasafi.
Twende kwa Dida.
Kwa Dida, yes.
Ehe, mama wa mashamsham.
Dida ukiachana na kuvaa Kariakoo, lakini na
Nini maana ya Kariakoo? Ni kitu ambacho tumekuwa tunakiongelea sana na nimekwambia watu wengi sana wanakuwa wanaulizia.
yes. Yeah. Wanauliza. Yes. Kuvaa Kariakoo ni kuvaa zile nguo ambazo kila mtu anazo. Yaani ukipita mtaa huu utakutana nayo, mtaa huu utakutana nayo.
Lakini hiyo ndo maana ya fashion, darling.
Ni maana ya fashion, lakini inapokuwa inakuwa ni too much. Kwa sababu sawa, vaa kikariakoo lakini pendeza. Umenielewa?
Kwa hiyo unachoniambia Dida apendeze.
Anapendeza, lakini anavaa too much Kariakoo.
Okay.
Yes. Ni zile nguo ambazo ukimuona mtu, yani ukimuona Dida kavaa sawa kapendeza, lakini hautashtuka.
So what
Sijui umeelewa, kwa sababu tayari una watu wengi wanne watano, ama wewe mwenyewe tayari hiyo nguo unayo. Kwa hiyo unajua kitu ambacho kikiwa kiko sehemu nyingi kila mtu anacho, kinakuwa hakivutii tena. Ndio maana tunasema Kariakoo ni kitu ambacho hakishtui anymore. Yaani wewe utavaa hapo, mtu atakiona basi ataachana nacho, kwa sababu hata price zake tayari kila mtu anakuwa anajua, ile blouse 2000 ama 10,000, 15,000, kwa sababu watu wengi wanayo.
do you think labda Dida anakuwa anajaribu kuset a certain trends? Kwa sababu mimi ninavyohisi labda pia ni mfanya biashara in one way or another. Kwa hiyo biashara yake ni hizo mambo za da combine.
Za nguo. Lakini no, that's too much.
Basically if you tell me au unaweza kuniambia mimi kwamba anawezaje kuendelea kumanage kuvaa da combine kikariakoo zaidi lakini atokee kijanja, because we have najua sio muda mwafaka wa kumuongelea huyu mtu.
Yeah. Yes.
We have mtu kama Hamisa Mobetto.
Yeah.
She wears da combine, lakini how anavyozipangilia zinakuwa tofauti.
Yeah. Kabisa. Anaz
So mimi if you ask me nitakwambia kwamba Dida endelea kuvaa da combine, lakini how anavyotakiwa
Kabisa. Azivae.
azivae inabidi iwe tofauti kidogo, labda abadilishe nywele kidogo.
As in how?
Storm.